Wa pili huku wanabaki analia tu, wanataka kombe la kusingizia, lakini sisi Yanga huku kila siku nyama baba, kama ni mtoli baba tunaokota kweli kweli. Sasa hivi kaka ni mwendo wa minyama minyama tu kaka.
Bwana Mzee Utopolo, moja ya kitu ambacho kinawachanganya mashabiki wengi wa Yanga ni kuhusiana na ile namba ambayo imeweza kutangazwa na upande wa pili Simba Sports Club namba 6, na wengi wametafsiri kwa hiyo namba 6 inaweza akawa Faisal akaenda Simba pale.
Unajua kwanza kabla hata sijaongea itabidi nicheke kwanza, maana naona ni vituko.
Cheka.
Faisali huyu huyu anataka kwenda kwa watoto wa Mudi au Faisali gani? Maana kuna Faisali ambao wako mtaani wako wengi kweli kweli, hata kule mtaani kwetu kule kuna kina Faisali kule. Kwa hiyo sasa Faisali yupi ambaye anamtaka watoto wa Mudi? Yule aliondokaga kwetu yule anayepiga zile miwa au Faisali gani?
Huyo huyo mlomlisha ugali na sukari.
Unajua kwanza unavotaja kitu kinaitwa 6 6 6, kwanza alama ya Freemason. Sasa unaweza ukakuta wale watoto labda wanataka kujiunga na chama kikuu cha Freemason. 6 6 6 ni nembo ya Freemason kaka. Lakini Faisal ninayemjua mimi alotolewa kwetu sisi akaenda kwa wafunga madishi kule, mtoto ambaye alitoka na naweza nikasema kwamba ni mwana kondoo aliopotea, ameenda kwenye zizi. Aliwika msimu mmoja tu 2023 24 22 23 24 25 hajawika. Sasa alitoka kwetu kwa nyodo, lakini tunaona kiwango kinazidi kushuka tu. Alafu mwisho wa siku sasa baada ya kumtambulisha sisi Kouma, kiungo bora barani Afrika, mwamba huyu hapa, mlisi wa Khalid Aucho, mwite Dr. Khalid Aucho, ambao dogo huyu Khalid Aucho kwa jinsi vile vitu ambavyo alikuwa anavileta vile vidambu uwanjani, mpaka tukasema huyu anafaa kuitwa daktari. Unajua mtu akiumwa sana lazima umfanyie check up, na mfanyia check up daktari ambao ni Khalid Aucho, tukambatiza jina anaitwa daktari. Sasa hivi tumemtoa Khalid Aucho daktari, tumemleta mganga mfawizi. Sasa baada ya kumtambulisha namba 8 yetu mrithi Khalid Aucho, ndo watoto wa Mudi usiku ule ule nao wakasema wamemtambulisha mchezaji mwenye namba 666, wakasema Faisal bana Choice, kila siku tupo hapa hapa Dar es Salaam Tanzania na hapa hapa Dar es Salaam, wewe mimi na nyumbani kwako na nyumbani wala hata sio mbali kaka. Faisal huyu akitambulishwa rasmi kweli kwa watoto wa Mudi amemwaga wino. Kaka, naomba nitafutie wale akina nani wale watoto wa Mudi wale akina nani akina Kisugu wale. Naomba unikusanyie popote walipo. Siku hiyo niko kutu unafanya nayo interview. Faisal kasaini kwa watoto wa Mudi. Kaka nikifika pale mimi siongee nao sana, nawatembezea kila mmoja laki laki pale kaka. Kaka Faisal aende wapi kaka? Yaani Faisal kama kurudi angerudi Yanga kaka, aende wapi kaka?
Hiyo mbona kama vile hauamini amini, na inaweza ikawa kweli.
Nimekwambia unavyomwona Faisal kila siku watu mimi nawaambia, unavyomwona Faisal wakati anatolewa ile timu ya JKU kutoka Zanzibar na kuja Singida, alipotoka Singida akaletwa na Mwigulu Nchemba kuyanga. Faisal alisaini kandarasi ya miaka 10 kwetu. Sasa ukivuta picha tangia amesajiliwa, hebu nipigie mpaka leo miaka 10 imeisha.
Bado.
Bado haijaisha. Yule Faisal watu kila siku naambia yule bado ana kandarasi ya Yanga. Sijui nielewana sijui. Na ndio maana hata kipindi kile zile bubakati zinapigwa, nakumbuka Faisal alianza zile timbwili zetu tunakwenda kucheza na Azam FC wafunga madishi. Zikaibuka taarifa kwamba Faisal anataka kwenda kule. Tukaambia hawa wanataka kutuzima maboya, tuanze kumfuatilia Faisal, tusifuatilie tusiweke akili kwamba tunakwenda kucheza na wafunga madishi. Hata kwanza tumdukunywe Azam FC, alafu tuwafuata wanaosema wanataka Faisal. Kipindi hicho Faisal anasugua benchi pale. Baada ya kumdukunywa Azam, habari ya Faisal zikafa. Sasa lile timbuli bado likawa linaendelea mpaka mama kama nakumbukumbu akaingiliaga kata kama jamani, kijana kama anataka kwenda aende. Na sisi Yanga kwa sababu hatuna bayana, ni wa kuungwa katika njina, tunawaheshimu sana vijana wa Tanzania wanataka kuendeleza vipaji vyao. Tukamwambia kutokana bado na kandarasi ya Yanga hatukuzuii kwenda sehemu yoyote, ila unataka kwenda Azamu, unataka kwenda Azamu, na sisi tunakupa masharti. Kama unataka kwenda Azamu, timu yoyote itakao kuhitaji hapo tunampa na sisi nani mkataba wenye kipengele nyui hapo, na sisi tunamwambia kama unataka kwenda kwa Azamu na uende kwa Azamu kweli kweli. Kama kuna klabu yoyote na kudanganya inapita kiwambazani, mwambie kama inakutaka, mwambie aje hapa tukae, kama anaweza kuvunja mkataba. Na taarifa zile, kumbe watoto wa Mudi walikuwa wanamtaka Faisali, sio nielewana kipindi kile. Yaani walikuwa wanamtaka kipindi kile walikuwa watoto wa Mudi, lakini watoto wa Mudi kila kiangalia mkataba wa Faisali ulikuwa unawakaba. Je, kuja kuvunja mkataba naweza? Wakashindwa basi. Sasa akaamua kumtumia shoga yake mfunga madishi sasa ili aende kule kwa wafunga madishi. Baada hapo wanapiga kile kitu kinaitwa bubao, wanamleta kwa mkopo kwa watoto wa Mudi. Uongozi wa Yanga ukalishtukia ile dili. Sasa ndio maana hata Yanga wenyewe wakampa kifungo nywi kwamba kama unataka kwenda kwa Azamu basi nenda kwa Azamu, na kama ukimaliza huko kwa Azamu huko utarudi nyumbani. Ndio yule pale mpaka sasa hivi kuna vilabu vingapi vinamtaka nje za nje bwana wewe? Faisal kama kuondoka nitakuwa aondoke nje za nje, kuna vilabu vingapi vinamtaka? Anashindwa kwenda kwa sababu bado ana mkataba na Yanga. Sijui nini wewe sijui.
Kwani unafikiri kwani Simba haona pesa za kumsajili Faisal?
Kaka, hivi Tanzania hii wewe mwenyewe katika huu usajili wa 2025 26 tangia uanze, hata ukipitia kwa kina Choice kwenye mitandao mbalimbali, anayesajili sasa hivi ni Yanga peke yake, wengine bla bla. Tumeona labda Singida kule wamemtambulisha ule kocha wao nani yule anaitwa nani, Gamondi.
Mondi.
Huku ukija kwa wafunga madishi Azam tumeona wamemleta Ibenge kule.
Ibenge.
Na Ibenge kwa taarifa nilizokuwa nazo nikiwa kama rais Tanzania, sio za chini, za ndani na za nje.
Ni chini.
Sijui tunapata za ndani na za nje. Baada ya Azam FC kwa wafunga madishi kumuhitaji Ibenge awe kocha mkuu wa wafunga madishi, Ibenge na yeye mwenyewe akawapa angalizo, akasema kama mnataka nije nikinoe hicho kikosi, nataka mtoto mmoja aletoka Yanga akaja kwenu ambao ni Faisal Salum Toto, na muhitaji kwenye kikosi hicho. Yani hiyo ndo first 11 ya kwangu Ibenge huyo. Na kama Faisal nisipomkuta basi na mimi na nyinyi biashara inaishia hapo, tafuteni kocha mwingine. Kocha chaguo la kwanza yule Ibenge kutua kwa wafunga madishi Azam FC. Chaguo la kwanza ni Feitoto. Sijui ni wana sijui.
Pata.
Sasa kama Faisali anataka kwenda kwa watoto wa Mudi, kaka, unaziona nguo zangu unazovaga mimi, mabilioni ya pesa. Watoto wa Mudi wakiniona mimi amesajiliwa pale kwa wafunga madishi pale. Nani pale? Kwa wale watoto wa Mudi wale. Kaka wanisaule nguo zangu sikuwa natembea kama nilivyozaliwa mpaka Majoe. Kaka Faisali aende wapi kaka? Aende wapi kaka? Yule ataendelea kuwatumikia wafunga madishi mpaka atakapoona sasa mpira basi, kama ikiwezekana. Ukisikia mwana kondoo aliopotea anarudi zizini, yani anarudi kwa baba na mama ambao ni Yanga.
Sasa ndo Mo bwana kajititimua pale, kaachia kibunda cha kutosha ndwi.
Kaka Mudi kashaanza kawadanganya mara ngapi kaka? Juzi tu hapa jamani, hata mwezi hujaisha, Mudi huyu huyu kila siku anakwenda kwenye mitandao ya kina Choice na mitandao mbalimbali, yeye kazi yake kulalamika tu. Oh, nimetumia mabilioni ya pesa, sio nimetumia mabilioni, nimekula hasara. Lakini huyu huyu Mudi yale mapato aliyoyapata hasemi, anakuja kusema alichotumia tu. Sijui nielewana. Na mpaka juzi baada ya kuongea maneno yale, wale wanaokaa kivibunge wale wale genge la wahuni lile wakasema Mudi na kundi lake la Mangungu wasepe. Mudi akawajibu akamwambia, mkitaka niondoke niwachie timu yenu, nilipeni bilioni 100. Wakaona hii kazi ipo bwana. Kwanza timu yenyewe ina wanachama, ina mashabiki tupu, nani anaweza kulipa bilioni 100? Ndio mwisho wa siku sasa wakaamua kujificha wambazani, sasa wamefichama kwenye samba la karanga sasa. Wakaamua wakashindwa kumuongelea sasa Mudi sasa. Mwisho wa siku anaanza kumwandama nani? Mangungu. Unaona sasa? Kwa sababu yule ndo amemwona mnyonge wao. Sijui nielewana sijui. Na kati Mangungu mwenyewe yeye ni mwenyekiti, hayupo kwenye bodi ya nani ya wakurugenzi, hayupo kwenye bodi ya kwenye kamati ya usajili. Lakini kuna yule kiongozi wao sijawahi kusikia na mtaja tia geni. Sijui nielewana sijui.
Try kaka kimya sasa hivi.
Yani naona yani jina la Mangungu si kwa sababu jepesi, kwa sababu jina la Mangungu hata kibogoyo anaweza kutajwa.
Mungu si unasema wenyewe kwamba wamefelisha.
Amewafelisha wapi? Anacheza namba ngapi kaka? Sasa hivi tunaona kuna sajili zinaendelea hapa. Haya, niambie sasa. Nenda katafute kwa watoto wa Mudi pale. Niambie Mangungu ameweka kitengo gani cha kwenda kusajili? Yupo kamati gani pale jamani, wanamuonea mzee wa watu? Yupo kitengo gani cha kusajili? Anacheza namba ngapi? Haya, wale wachezaji sasa hivi kama umesikia nani? Hii za ndani. Sasa nakupa za ndani za nje. Mpanzu amezuiliwa Kongo. Anasema mimi siji Tanzania kucheza kwenye klabu ya wahuni mpaka nilipwe pesa zangu.